Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na leo nimerudi tena kwa mara nyingine, na baada ya kukaa kwa kimya kwa muda mrefu, naomba niwaombe radhi kidogo kwa sababu nakuwa niko na changamoto za kazi zetu za kitiba. Unajua mimi nina mambo mengi sana na pia nina ofisi mbili, lakini pia nina wanafunzi ambao nawafundisha mambo masuala ya uganga. Kwa hiyo muda mwingi sana kukaa ofisini kwangu kunakuwa ni mtihani, na ndio maana unakuta nakuwa natoka mara nimeenda hapa, nimeenda hapa, nimeenda hapa, na kuwa nakosa mwingi wa kuja kupata kufanya vipindi. Kwa hiyo ninapopata muda kama huu, naona basi niendelee kuwakumbuka, tuendelee kukumbushana. Kama kuna vitu tumekoseana, inshallah Mwenyezi Mungu atusame kwa sababu sisi sote ni binadamu. Leo nimekuja mbele yenu, kuna vitu vitatu nataka nivizungumzie, lakini nitaanza na kimoja ambacho leo nitazungumzia uchawi. Uchawi huu huwa mara nyingi unawatesa sana watu. Uchawi huu unaitwa uchawi wa kipae. Nafikiri katika video zilizopita nilielezea uchawi wa aina mwingi sana. Nilianza na kioze, nikaelezea uchawi wa gae, nikazungumzia vitu vingi, lakini sasa leo nataka nizungumzie uchawi wa kipae. Kipae ni uchawi gani na kipae madhara yake ni nini? Kipae unafanya kitu gani? Tuwe pamoja. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, kushare katika magrupu mengine ili watu waendelee kupata elimu ya kidunia. Kwa majina naitwa Dr. Mluguru, naamini wengi wananifahamu na wengi pengine ndo kwanza unaanza kufuatilia vipindi vyangu. Tuwe pamoja. Nasema jamani, sisemi kwamba ndo natoa vipindi nikwambie bwana njoo kwangu mimi nakutibia nafanya nini. Hapana, mimi natoa vipindi kukuelimisha. Utakapoona nafaa njoo, usipoona kama mimi sifai, inshallah tafuta njia zingine. Nimesema tu jamani, tumuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili ya kutatua matatizo yetu yote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo mganga wa kwanza katika dunia kuliko mtu yote. Huenda mimi nisiwe mganga mzuri, ila Mwenyezi Mungu ni mganga ambaye yeye ananipa baraka mimi, yeye ndo ananipa kudra mimi, yeye ndo ananipa kila kitu kwangu mimi ili niweze kusaidia. Kwa hiyo ukimtanguliza Mwenyezi Mungu utafanikiwa kwa kila jambo. Twende katika mada yetu. Mada inazungumzia uchawi wa kipae. Uchawi wa kipae ni uchawi gani? Uchawi wa kipae mara nyingi unawara sana wale watu wenye vipato. Nikisema watu wenye vipato ni mtu ambao tayari unakuta kamesha hangaika, sasa amekwenda kufanikiwa kimaisha. Sasa unapokwenda kufanikiwa kimaisha, mchawi kazi yake ni kutaka kukushusha, kuangalia huyu fulani amefanikiwa kimaisha, nifanyeje ili sasa na mimi nimshushe haje hapa chini. Ndio unatumika uchawi wa kipae. Uchawi wa kipae, mchawi atachukua jina lako yule muhusika, jina la yule anataka kumfanyia uchawi, anachukua jina lake. Akishachukua jina linaalikwa katika kinyesi cha mbwa. Yani kinyesi cha mbwa hiki kinachukuliwa, kinyesi cha mbwa na jina lako kinaalikwa na madawa ya kichawi. Wakisha kialika katika kinyesi cha mbwa, kikifika siku 7, mchawi anatoa lile jina ambalo lilikuwa limealikwa katika kinyesi cha mbwa, anakwenda katika mti mkavu au maji yanayotembea. Kuna kitu katika maji ya mto, kuna kitu tunakiita wasisi wa Ruguru tunakiita ngururusi. Yani ngururusi ni ile ambayo inakuwa inatembea katika maji yale ambayo ya mto yanayopita, yani yenyewe inakuwa muda wote inakuwa inatembea hivi, lakini haiondoki, ila inakuwa ni kama vile mzizi wa shina la muda la mitete umeota kwenye maji. Sasa ile mizizi imechimbuliwa na mchanga imebaki, inakuwa inapepea iko hivi. Sasa ile ndio inachukuliwa ile ngururusi. Ikishachukuliwa ile inatengenezwa na ya kile kinyesi cha mbwa na lile jina lililoalikwa mle, alafu huyu mtu anakwenda katika mti mkavu, au kama sio mti mkavu basi anakwenda hata katika makaburi, kuna kitu anaenda kukifanya sasa pale kwa njia zake za kichawi, ndio anautengeneza ule uchawi ambao haina kipae. Sasa utakuathiri vipi wewe muhusika ambaye unatengeneza uchawi huu? Unakuja kujikuta ulikuwa na kipato kizuri, kazi zako zinaenda vizuri, kazini unapendwa, kila kitu, lakini tayari ghafla inaanza kuingia kitu kama mkosi. Tayari ulikuwa na mume labda au mpenzi, anaanza kukuchukia, anakuona wewe si kitu. Tayari pesa yako unayoipata unakuta leo umepata milioni, kesho kesho kutwa milioni tena mfuna. Ulichokinunulia na matumizi yako uliyofanya, ukipiga hesabu akili yako haikupi kabisa, pesa ilipokwenda haijulikani. Unakuta huyu mtu anaanza kushuka taratibu. Alianza juu, kama alikuwa na gari 5 6, anaanza kupungua, mara na gari 2, mara na gari 1, Mara na basikeli, mara na pikipiki, si mara zote anauza, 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 mwisho wa siku matatizo hayaishi, hayaishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ururusi hiko katika maji, lakini muda wote yenyewe inakuwa inapepea. Kwa hiyo pesa yako inayopita katika mkono wako haitakiwi kutulia, pesa yako inatakiwa ipite kwa kama njia, yani isije kusaidia chochote. Sasa hapa kuna vitu viwili. Unaweza ukaenda kwa mtaalamu akakutazama mambo yako, anakwambia mtaalamu mwingine anakwambia bwana, wewe umerogwa, lakini wewe una jini, wewe si unafanya hivi, hapa bwana natakiwa tufanye hivi, ndugu yako sika kufanya hivi, si jirani yako kufanya hivi. Huyu ni muongo, kwa sababu uchawi wa kipae huwa kuonekana kwake kwa mtu ili uweze kumtibu, kwanza unatakiwa uandae jina lake ndani ya siku 7. Lile jina linaalikwa katika mzimu au linaalikwa katika sehemu maalum kwa ajili ya kuliwekea, kulitaka kulifafanua kwamba nataka nijue shida ya huu uchawi ni uchawi gani unamtesa mtu, kwa nini alikuwa yuko juu sasa hivi ameshuka mpaka sasa hivi hana kitu kabisa. Alikuwa akisaminika na wanawake, mwanamke, au alikuwa anasaminika na watu, lakini sasa hivi ameshuka hana kitu. Sasa pale unatakiwa uiweke ndani ya siku 7. Hii ni siwafiche, haitakiwi kwenda haraka. Hii kuna kafara zake zinafanyika. Kwanza kuutazama uchawi wa kipae huwa mara nyingi unatumia hata gharama, kwa sababu utanunua labda kuku ambaye kuku yule mwenye manyoya aliyotimka. Ukishamwandaa yule kuku wako, unaandaa jina la yule muhusika, unaandika katika kipande cha nguo ambayo ya kustiria hii. Ukishaandika lile jina unakwenda kuiweka katika kuialika sasa kwa kuomba kwamba nataka kuomba mizimu au wazee au majini, nataka nijue tatizo la huyu mtu, kwa nini amekuwa hivi, amekuwa hivi, amekuwa hivi, nataka nifahamu. Kwa hiyo wao wale viumbe kazi yao ni kukupa taarifa. Ni sasa kama vile umetaka kwenda kwenye TV, umewasha TV, umechukua remote umewasha TV, unataka ufuatilie taarifa ya habari ujue yaliyojiri duniani imekuwaje. Ndivyo ulivyo uchawi wa kipae. Kwa hiyo ukishaweka vile majina, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wewe huyu mtaalamu ataanza kuletewa mifumo ya yule mgonjwa wake. Akishaletewa mgonjwa wake siku ya 4, siku ya 5 unaletewa tena mifumo. Siku ya 6 huwa inakamilika ile zohari ambayo iliyotengenezwa katika mwili, kwa sababu unaweza kukaa siku ya kwanza, siku ya pili wakaja viumbe wakawa waongo, wakadanganya, kwa sababu uchawi wenyewe una tabia ya kudanganya. Wakakwambia mimi ni Subiani au mimi ni Makata au mimi Cheketu, nafanya kitu hiki na hiki na huyu mtu nimemfanya hivi na hivi, kumbe kipae umejificha kwa hutaki kuonekana, kwa sababu uchawi hauonekani kawaida. Na ndio maana uchawi huu, mfano leo hii umemiliki labda tuseme mathalan umemiliki magnet field, unakuta umepewa kitu kinafanikiwa, lakini umekwenda nyumbani kwako au umeenda kufanya kitu fulani hakijafanikiwa, hakiendi. Unajiuliza, mbona mimi kila siku nachokufanya hivi, nimeshatafuta waganga, kila niga mganga huyu nakuwa sifanikiwi, kuna kitu gani? Wanakwambia kila ukienda mwili wako mchafu, mwili mbaya, mwili nini. Wewe unajiuliza, mbona kila nikitibia mwili lakini hiki kitu sifanikiwi, alafu mwenzangu wa pembeni kapewa hiki kitu anaenda kama kawaida na kinatumika, mimi nina shida gani? Jua kabisa una uchawi wa kipae. Sasa nini cha kukifanya? Inatakiwa urudi ulikotoka, uanze kumuuliza mtu wako muda aliyekupa kitu, bwana, kuna 1 2 3, naomba unichimbue kwa ndani niangalie shida gani, kwa nini mimi mustakabali wangu wote nimeshatafuta hiki au nilikuwa na mali hivi nimeshuka mpaka sasa hivi sifanikiwi. Kwa sababu kama ulikuwa uko vizuri mwanzo na sasa hivi umeshuka kiuchumi, hata utakachokichukua kama hujatatua tatizo usitegemee kitakusaidia. Yaani hakitokusaidia, bali utabakisha kuwa na lawama tu, kuanza kulaumu watu kwamba mimi sifanikiwi, nimedanganywa, nimefanya nini, kumbe kuna kitu kinakula taratibu pasipo wewe mwenyewe kufahamu. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kwa nini hiki kitu nimekifanya hivi hakijafanikiwa. Ye, kuna nini? Mtaalamu yeye anatakiwa sasa akupe ile mifumo. Ndugu yangu, hapo kuna 1 2 3, tunatakiwa tupate hiki, tupate hiki, tupate hiki, tuweke chini, niweke ndani ya siku 7 nitazame kuna kitu gani kinachosababisha mpaka ukawa hivi. Kama ni kipae, unajulikana ni uchawi wa kipae, basi kuna tiba zake, na tiba za kipae jamani zinahitaji gharama. Mimi nisiwe mwongo, mimi napendaga kumwambia mtu ukweli. Ili nikusaidie, natakiwa nipate vitu ambavyo vitakaweza kufanya ili nikusaidie. Kuna mwingine unakuta anahangaika na jini mmoja huyo huyo hatoki. Sasa utakuta uchawi wa kipae huko pembeni wenyewe unakusukumia majini. Yaani wewe ukienda unamtazama jini huyo, ukimtoa na kwenda sehemu nyingine unakuta na jini huyo. Kumbe ule uchawi unakuwa unajificha nyuma. Na uchawi huu mfano ukimkumba mtoto, mtoto anaumwa mfano wa kichango. Yaani mtoto ataanza kuna ile dalili ya kuwa kama ana degedege. Yaani unaweza ukakuta ukaenda hospitali magonjwa hayaonekani. Ukirudi nyumbani mtoto anakauka. Kila ikifika baada ya mwezi anakauka. Huu ni kipae, kwa sababu kipae asili yake anakuja kama kiumbe ambaye anakuja labda kumtisha au kufanya jambo lolote kwa huyo muhusika ambaye anataka kumzuru. Lakini huu unashikiliwa sana na mambo ya wachawi, ndio huo wanaotengeneza kipae. Tiba za kipae lazima uandae mnyama. Nisiwe muongo.
Tiba za kipae lazima kuna mnyama anahitajika, kwa sababu sheria ya utibu wa uchawi wa kipae uliwekwa katika kafara za mbwa. Kwa hiyo kulitumika mnyama ambaye aimba mbwa akafanyiwa kazi. Sasa ukitaka kuutibu kipae, hatusemi kwamba ulete mbwa, no, ila kuna taratibu zake za kufanya. Na huwa kipae huwa haogeshwi mteja dawa, kipae huwa achukuliwi mtu akaekwa chini, sijui ukamwekea simu mpunge mumfushe nyungu, huo ni uongo. Kipae unateguliwa kwa njia za kichawi tu. Huwa lazima uandae jina la mtu, ulialike siku 7, uingie mzimuni, ulialike lile jina uite kama alivyorogwa mwanzo, basi na wewe unatakiwa ufuate njia zile zile za kumtibu uchawi wa kipae. Nafikiri tumeelewana. Sasa huu uchawi ni mbaya. Tusipoangalia uchawi huu kama mtu amekuwa nao, utatafuta waganga zaidi hata 500 na bado tatizo lako lisio likaisha, na unamaliza pesa zako, unamaliza ukienda katika maombi, kwenye madua, unafanyiwa, lakini hufanikiwi, kwa sababu uchawi huu huwa una nguvu sana. Na mchawi katika uchawi anayotegemea huwa anautegemea kipae, kwa sababu anajua kipae kutibika kwake ni kazi. Kwa hiyo anajua sasa nikikupiga au kipae, wewe uweze ukahangaika la miaka na miaka, humchawi humjui aliyekufanyia ni nani, na mwisho wa siku hana nini. Lakini pia nitoe angalizo, mimi siangalii ramli, nawaambia ukweli, nisiangalii ramli. Usitake ukanipigia simu ukaniambia Dr. Mluguru nataka uniangalizie ramli unipe majibu yangu. Mimi siangalii ramli. Ninachokifanya mimi ni kutazama, je, huyu mtu anasumbuliwa na tatizo gani? Nikiwa tatizo ni hilo, nitakujibu tatizo lako linaweza kufanyika, tupate hiki, tupate hiki, gharama kiasi hiki. Ukitaka sasa nianze kukuelezea akakufanyia fulani si nini, mimi siko hivyo na mimi sina tabia hizo. Usitake ni kuaminishe vitu ambapo pengine mimi sikuviona wala sikuviamini kwa sababu tu eti kwa sababu unipe pesa yako. No, mimi nakwambia kile kitu ambacho najua na uwezo wa kufanya. Ni sasa unapoenda hospitali. Ukienda hospitali na dokta atakupima, atakwambia bwana una malaria, shida yako nenda chumba fulani ukapate dawa, dawa hii gharama yake hivi. Hiyo ndo masuala ya tiba. Kwa hiyo ukija kwangu nitakwambia ndugu yangu na tatizo la kipae, kwa hiyo tiba yake tunatakiwa hivi. Ndugu yangu na tatizo la uchawi wa nakioze, tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi. Ndugu yangu na uchawi wa tatizo hili au huna uchawi, una majini, una hiki, mimi nitakwambia nikufanyie hivi. Lakini usitegemee nitakwambia bwana umelogwa, fulani kakufanyia hivi, jirani yako pale siku hiyo alikuwa alimuomba chumvi si kakunyima, nisiwe mgombanishi katika jamii. Na hivi vitu katika tiba kila siku napiga kelele, havitakiwi. Usiwe mgombanishi kwa sababu ya maslahi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo jamani, huu ni uchawi wa kipae, ni uchawi hatari sana. Huu unaweza ukamiliki jini wa mali na ukashindwa kumtumia akakufilisi. Yani huyo jini huyo huyo ambaye unamtumia akafika kwako akafa kwa sababu ya uchawi huu. Ukashika labda kusema leo nataka nimiliki magneti, unachukua magneti na kutolea vizuri, ukafika nyumbani umeweka zile siku zako 14, umeialika kila kitu, umemaliza. Siku unataka kujaribu utuma, hamna kitu. Kumbe ndani yake una kipae na kusumbua. Sasa ukishaanza kutaka kuleta ugombanishi kuwa pole mimi yule kandanganya, usitegemee utasaidika maisha yako yote. Yaani utabaki wewe ni mtu wa kuhangaika na kila siku utashuka mpaka utabaki kuwa huna kitu kabisa. Kumbe kuna kitu kina kutafuna pasipo wewe mwenyewe kufahamu. Nini cha kufanya? Tufate misingi ya tiba, tufate watu ambao tunajua wana uwezo wa kutusaidia na wakafanya kitu kikubwa tuani. Lakini mwingine hana uvumilivu. Mwingine kapata kitu leo, hujamwangalia tayari, mimi kule sijui fanya hiki, ngoja niende kwa mtu fulani. Ndugu yangu, uchawi utakutesa na utamaliza pesa zako kweli. Unatoa pesa ili ufanikiwe. Sasa usitake kutoa pesa alafu mwisho wa siku ufanikiwi. Hapana. Ukiona kuna kitu kinasita kwako kufanyika, jua kuna shida iko ndani yake. Nini cha kufanya? Tafuta misingi iliyokuwa mizuri ili waangalie, wachimbue ndani waangalie. Lakini mwingine ukimwambia ndugu yangu, hapa tunataka tukae ndani ya siku 7 tufanye kitu fulani. Hebu tuandae hiki, tuandae hiki, hebu tuma labda pesa ya kuku, tumwandae kuku tuandae. Kwa sababu ukisema daktari nifanyie tu bure. Jamani mimi na wateja wengi, nataja zaidi ya 1000. Kila mtu nitamnunulia kuku, mimi na pesa gani ya kununua kuku wote hao? Kuku 1000. Siwezi. Kwa hiyo nitakwambia bwana, hebu nunua kuku wako, nunua kitu fulani, nunua kitu fulani, nunua kitu fulani, tukialike jina lako. Ndani ya siku 7 nipigie simu, majibu yako tutajua tunafanyaje. Kwa hiyo ikifika ile siku 7, mimi kabla hata kunitafuta kwenye simu, mimi nitakutafuta kwa sababu najua tayari kuna kazi natakiwa niifanye kwako. Nitakwambia ndugu yangu, shida yetu ilipo ni hii na hii na hii. Nini cha kufanya? Tufanye hivi. Lakini ujue kabisa kama ni kipae, basi ujiandae kabisa na mnyama. Yaani nisikudanganye nikakwambia bwana wewe tuma shilingi 50,000 ya kuku, muongo, nitakuwa muongo sana. Lazima tuandae mnyama. Kipae haitibiki bila mnyama. Mnyama anaandaliwa, akifanya hapo kuna kazi zake zinafanyika, tena na kazi zake zinafanyika siku 2. Tukimaliza nitakupigia simu, bwana ndugu yangu, shughuli yetu imeteguliwa hapa. Kama kuna dawa ya kuipata nitakwambia kuna dawa utakayotumia, kama hakuna nitakwambia tuombe dua tuone shughuli zako zinaendaje.
Sawa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kipae hashikwi mtu, kipae sio dawa ya kuoga, kipae sio mtu ambaye kusema eti njoni kuchanja, hapana. Kipae natibika kwa njia za uchawi. Mimi nisiwe mwongeaji sana, niishie hapa kwa leo. Nafikiri nimewapa faida ya uchawi wa kipae ili ujue kabisa kwamba kwa nini sifanikiwi, kwa nini nachukiwa, shida zinakuwa kwa nini, kwa nini nilikuwa napendwa mwanzo sasa hivi sipendwi, kwa nini ndoa yangu imebadilika, mwanaume aeleweki au mwanamke aeleweki, shida kitu gani? Unaweza ukahangaika majini, unaweza ukahangaika hivi, kumbe bado. Unaweza ukamrudisha huyu mtu na madawa na madawa harudi, kumbe shida umeshapigwa uchawi wa kipae, mtu ameamua kukuharibia mfumo wako wa maisha mzima. Sasa unahangaika pasipo kujua nini changamoto yako. Jamani, naitwa Dr. Mluguru wa salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Tukutane katika kipindi kijacho. Asante.